Farouk Kibet amekuwa threat ama yani amekuwa tisho kwa hawa mawaziri wa William Samoei Ruto. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama Farouk Kibet anaweza piga deputy president wa hii nchi, anasukuma waziri mwenye Azimio walisema huyu ni mtaalam, ameenda kusaidia serikali ya William Samoei Ruto kwa red carpet, anatembelea huko kwa sakafu kule, na tunasema ya kwamba hao ndio wataalamu walienda kusaidia William Ruto 2027 wamsaidia kumweka kwa kiti, na bado 2027 yenyewe haijafika, wale wataalamu wanaanza kuwa frustrated na mtu mwenye yuko kwa yani pia wa president hata yani hii serikali ya William Samoei Ruto, si William Samoei Ruto ndio president. Watu kama Oscar Sudi na huyu Farouk ndio wamejifanya kama president wa hii nchi. Bwana Spika, huwezi sema wewe ni waziri, gari yako iko na bendera, alafu unasukumwa unatembelea huko kwa alafu umenyamaza tu. Bwana, ni uchungu kabisa,
Sasa mkeka inafanya
ni uchungu sana. Kuna maana ya hiyo mkeke iliwekwa hapo, iko maana. Kama wewe hujui maana yake, wewe nyamaza. Bwana Spika, iko hivi, hii mambo ya Farouk Kibet, kama president mwenyewe hawezi ongelelea huyu kijana, au mawaziri wote wanafaa wa resign na wakomee huyu Farouk Kibet. Kwa sababu gani? Yani una blackmail mpaka waziri wa president, sababu wewe ni pia wa president. Bwana, haiwezekani. Alafu watu wa Azimio wamenyamaza tu, hawezi ongelea. Wataalamu hao wanakuwa tu frustrated kila mahali.
Oda, oda, member, uko na swali?
Swali kuna speaker ameuliza swali hapa akasema viongozi kutoka Western ya kwamba wanakuwa trend, wana trend kwa mitandao, wengine kwa kupigwa makofi na wengine wa sijui kufanya nini. Mimi nataka kusema hivi bwana speaker, leo mambo yenye ilifanyika jana kwa Cleophas Malala, mambo yenye ilifanyika kwa Cleophas Malala ni state ndio imefanya hizo ujinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hakuna venye Cleophas Malala ndiye ameunganisha Mudavadi na Wetangula kuingia kusupport William Ruto, alafu mnamfrustrate ametoka nje, bado mnamfuata mpaka mahali yako. Sisi kama watu wa Western, alafu unapata Mluya anakuja hapa anasema Cleophas Malala anafaa kufungwa awekwe jela.
Huyu ni ng'ombe, jinga yeye.
Kumbafu wewe. Unafaa usimame na watu wa kwenu. Kwanza kaa kwa nyumba yenu, mtengeneze nyumba yenu. Sisi kama Waluya, wacheni kupiga Waluya wenzenu. Simameni kwa Waluya, mtetee Waluya wenzenu.
Order, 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 order.
Si mambo ya kuuza msema ati oh, Malala ashikwe, sijui Malala afanye nini, na wewe ni Mluya.
Order. Order, order. Order, order, order. Order. Order, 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 member. Uko kwa bunge, tumie lugha ya bunge. Hii mambo ya pumbavu hii achana nayo.
Sasa amekosea wapi?
Bwana Spika, Moshe amesema hapa kumbafu. Kwa nini huko unaongea
Hapa tu saa hii.
Nini?
hiyo? Kwa nini mimi nikiongea unakuja kuniongelea?
Order, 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 order.
Omoshi si amekuwa hapa, si ameongea mambo ya kumbafu.
Ongea lugha ya ongea, hapana, hapana, sijasikia hiyo kitu.
Umekuja
Ah, si anasema kila siku.
Mimi naongelesha wewe.
Spika, hiyo mambo bwana, hiyo lakini kwa nini wale walikuwa hujaongelesha?
Mimi naongelesha wewe na address wewe. Sijasikia hiyo kitu. Order, order. Order bwana.
Si kubishana, Omoshi ameongelea hapa, kwa nini hawakujaambiwa hivyo?
Wacha sasa umoja akizungumza kumbavu nyinyi, hiyo ni sawa.
Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, Mluya yoyote,
Kinywa zako zote iko kumbavu nyingi.
nipee time niongee. Mluya yoyote mwenye uko hapa, kiongozi wenu hata akuwe mlemavu kiasi gani na anaongelewa vibaya, kuja usimame na yeye, kuja umtetee.
Huyu ni
Ndio maana hao watu wengine wanawadharau, wanakuja wanawekea mpaka chama yao kwa mlango yenu, mnapigia mtu wa chama yingine, na nyinyi chama yenu mnaiangalia hivi, mnakuwa mnatarauliwa kila mahali. Waluya muamke chini 2027, mkuwe Waluya kwenda mbele, Waluya kuangalia mbele. Saa hiyo kina Cleophas Malala wameamuka, mnaanza kuwapinga hapa. Natembeya ameamuka, mnampinga hapa. Eugene Wamalwa ameamuka, mnampinga. Mnataka muende wapi? Mtafuata mtu mmoja mpaka saa ngapi? Miaka yake inaisha. Saa hii nyinyi mnaangalia tu, oh, tutafuata mahali atatuambia. Nyinyi wenyewe mnaletewa nini saa hii? Mnaletewa nini? Bwana, saa hii ni the high time tuamke chini na tuone mbele.
Waluya, muamuke chini na muone mbele. 2027 mwache hii ujinga mko nayo. Hii ujinga ya kuongelea viongozi wenu vibaya, wacheni. Na kama muda wacha, tutawafunga nyinyi Waluya wenye mtatusi viongozi wetu hapa. Nyinyi Waluya mko hapa, niangalie tuna hizi macho kubwa kubwa hapa. Tutawafunga nyinyi. Ngojeni tu nyinyi. Cleophas Malala lazima apewe heshima yake. Yeye ni kiongozi kwa hii nchi, lazima apewe heshima. Na wewe kama Mluya unamwongelea vibaya, kitu ya kwanza tutaanguka na wewe hapa.
Kama Heart of the Lion short wananiita Heart. Wacha niseme hivi.